Sema wengi tunawekeza nguvu mwilini, lakini hatuwekezi nguvu wapi? Rohoni. Kuanzia leo tuwekeze nguvu rohoni kuliko na chanzo cha mambo yote. Tuangalie mfano mwingine. Nenda kwenye Wafalme wa Kwanza 3:8, 3:5.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Hebu sema katika ndoto ya usiku.
Katika ndoto ya usiku.
Endelea.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia.
Sawa.
Mstari wa 8. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya.
Sawa kabisa.
Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Mstari wa 10. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana.
Neno hilo likawa jema machoni pa nani?
Pa Bwana.
Endelea.
Ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale uliyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto.
Naye Sulemani akaamka, kumbe ni ndoto. Malizia.
Akaenda Yerusalemu.
Akaenda Yerusalemu.
Akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana.
Kama leo nasema Hapa madhabahuni baada ya kuota hiyo ndoto, si ndio? Maana mawazo rohoni ni mawazo, ndoto. Endelea.
Akatoa sadaka za kuteketezwa.
Akatoa sadaka za kuteketezwa.
Akatoa sadaka za amani.
Ndio.
Akawafanyia karamu watumishi wake wote.
Yes. Amen. Pigie Bwana makofi. Tumesoma kwa urefu, naamini umesikiliza alivyokuwa anasoma, si ndio? Ninachozungumza hapa nini? Kila jambo linaanzia rohoni. Akili ya utele na manono ni akili ya kujua kwa nini wa rohoni. Huyu Suleiman alilala akaota ndoto tu, lakini kwa sababu alikuwa na ufahamu, alipata ufahamu kwamba huyu ni Mungu aliyesema na mimi. Alichofanya, asubuhi amka mapema, akaenda madhabahuni akatoa sadaka. Kwa lugha ya leo tunasema akajenga nini? Madhabahu. Kinachosababisha vitu vitokee rohoni ni namna gani umeelewa ile sauti ya Mungu. Kinachosababisha mambo yako yatokee ni namna gani umeelewa sauti ya Mungu kupitia kuhani wa njia. Unanielewa mpaka hapo? Na viwango ulivyoelewa ndio viwango unavyofanikiwa. Kwa mfano, tunaposema hivyo, naweza kusema usianze jambo au maono au kazi yote bila msingi wa neno. Ukisoma Wakolosai 3:17 anasema kila mlifanyalo fanyeni kwa neno. Unapokuwa huna akili ya rohoni, kwa nini vitu vingi haviendi? Kwa sababu hatuna akili ya nini? Ya rohoni. Hatuanzi vitu katika msingi wa neno.
Akili ya rohoni maana yake ni kuanza kila jambo kwa msingi wa nini? Wa neno. Unasafiri, unaanza na msingi wa neno. Unaanza biashara, unaanza na msingi wa neno. Unaanza kulima, unaanza na msingi wa neno. Unataka kuchimba madini, unaanza kwa msingi wa neno. Jambo lolote unalotaka kulifanya, mwenye akili ya rohoni, mwenye akili ya utele au akili ya kujua utendaji wa rohoni, lazima uanze katika msingi wa nini? Msingi wa neno. Kanisa, mnanielewa mpaka hapo? Sasa mwaka huu usiruhusu makosa uliyofanya miaka yote. Lazima kila kitu uanze na msingi wa rohoni. Kwa mfano, tunaposema rohoni maana yake ni nini? Ni kila jambo kuanza, narudia tena, kwa msingi wa nini? Wa neno. Kwanza unaamini neno, ukishaamini neno, hicho ulichoamini anza kwa msingi wa nini? Wa neno. Ukianza kwa msingi wa neno, lazima ujenge madhabahu, utoe sadaka. Kwa sababu jambo lolote unalolifanya bila sadaka linakuwa halina uhalali rohoni, linakosa nguvu. Ingekuwa ni mambo ya kisheria, wanajua haya. Unaleta hoja, anasema haina mashiko, sababu haina msingi wa nini? Wa kisheria. Hilo shauri mahakamani wanalitupa. Mimi nasikilizaga, unajua unapokuwa kiongozi lazima ujifunze vitu vingi. Kwa kuna vitu vingi unalazimika kujifunza ili ujue. Nasikiaga anasema hili lilikosa mashiko ya nini? Ya kisheria. Maana hoja aliyoileta haijazingatia nini? Sheria, wanaitupa. Unasikia kesi imetupiliwa mbali, ilikosa nini? Hoja za kisheria. Kwa na wewe unapolianzisha jambo halina msingi wa rohoni, halina msingi wa neno, linakosa mashiko katika kubarikiwa na kufanikiwa. Kwa ili lipate nguvu, lipate mashiko, unajenga na sadaka, unatoa na sadaka. Wangapi amenielewa mpaka hapo? Kama umenielewa mpigie Bwana makofi. Naomba nirudie. Rohoni maana yake kila jambo anza na msingi wa neno. Ni tafsiri lugha ya kawaida. Tunaposema rohoni, kwa mfano unataka kuianzishe biashara, lazima biashara izingatie msingi wa neno. Neno linasema nini juu ya uanzishwaji wa hiyo biashara yako? Neno linasema nini juu ya hiyo kazi yako uliyoipata? Halo. Neno linasema nini ya hicho unachotaka kufanya? Ukishaanzisha katika msingi huo, tunasema akili ya rohoni. Lakini usikianzishe bila sadaka. Huyu baada ya Mungu kusema naye, neno anasema kaamka asubuhi akaenda kufanya nini? Kutoa nini? Sadaka. Kwa sababu sadaka ndiyo inayo support jambo ulilolianzisha liweze kuwa kaishi. Kanisa la Mungu wa majeshi, sema amina kubwa kubwa milele. Kwenye Wafilipi 1:6 nisomee.
Wafilipi 1:6.
Ndio.
Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku.
Kwa hiyo unapoanzisha kazi katika msingi wa neno, ni Mungu ameianzisha ndani yako, lazima ikamilike, au kujua utendaji wa rohoni. Yeye aliyeianzisha kazi njema ataikamilisha hata siku ya nini? Sasa unaanzisha kazi bila msingi wa neno, alafu unakuja kuomba baadaye. Yaani unalianzisha jambo bila msingi wa neno, alafu unaanza kusema maombi, tupige maombi baba, tufanye shukrani. Haliwezi kwenda kwa sababu halina msingi. Haliwezi kwenda hata mafuta ungepakwa, halina msingi. Kwa yule ambaye alitakuwa anzishe alimalize hayupo. Paulo anasema naamini hilo ni hili, yeye alianzisha kazi njema mioyoni mwenu ataikamilisha hata siku ya nini? Ya Kristo. Ina maana ukianzisha biashara itapokea ukamilifu. Ukamilifu maana yake itastawi. Chochote utakachokifanya katika msingi huo kitastawi. Sema amina kubwa milele na milele. Tumwangalie hata Ibrahimu, utasoma mwenyewe nyumbani. Hata Mungu aliposema nao, au niseme Mungu anaposema nawe, nirudie, ishara au alama ya kuonyesha umekubaliana na alichokuambia Mungu ni kujenga madhabahu. Kama Mungu amesema nawe jambo kupitia kuhani, ishara kwamba umeelewa na umekubaliana nalo ni kujenga nini? Kwa mfano Mungu aliposema na Ibrahim kwenye Mwanzo 12 na ule mstari wa 7, neno anasema Ibrahim akamjengea Bwana madhabahu. Maana alielewa, alikubali. Na nimejifunza, nimegundua kumbe hata watu wa zamani kwa nini walifanikiwa, ilikuwa Mungu akisema nao wanakubali kwa kusema ndio, na sio ndio ya mdomo. Wanachukua hatua kwa maelekezo ya kuhani wao, wakijenga madhabahu au wakifanya hilo jambo ambalo Mungu amewaambia. Mungu wa majeshi, Mwaka wa 16 wa kanisa, mwaka wa utele na mahali pa manono, akupe kuielewa na kuitii sauti yake kwa kusema amina na kuchukua hatua na kujenga madhabahu kama nilivyosema, amina kubwa milele. La pili, kumjua Mungu unayemwabudu na madhabahu unayoitumikia. Lazima uwe na akili ya kumjua kwanza Mungu unayemwabudu na madhabahu unayoitumikia. Si kila mnaposema haleluya, Bwana asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe, pigie Bwana Yesu makofi, ukasikia mapepo yanatoka. Si kila mahali penye ishara hizo panamaanisha yupo Mungu. Kwa akili hii ya kupokea utele lazima inamjua Mungu inayemwabudu na madhabahu inayomtumikia. Naomba Amazing nisomee kwanza Mathayo 7:23.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Mstari wa 23, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ishi hapo hapo. Watasema Bwana, tulitenda miujiza kwa jina. Ndio maana unakuta mimi kuna vitu si mind hapa, sio kwamba mjinga, sio kwamba ni vibaya. Sitaki kujenga kanisa lililojengwa kwenye miujiza. Umenielewa mpaka hapo? Sasa wengi watasema Bwana, tulitoa pepo kwa jina. Na hii ni message kwa mnaopenda miujiza. Yaani mnafikiri nguvu za Mungu ni kutoa mapepo. Ukiona mtu anatoa mapepo, yule ana Mungu, nguvu za Mungu zile. Hata waganga wa kienyeji wanatoaga mapepo. Akiwa na jini ambalo linamzidi, yani yeye ana jini ambalo liko chini ya hilo jini analolitoa, litatoka. Si ni nguvu ya rohoni ile? Hivi mnanielewa mpaka hapo? Yaani kama mganga jini lake lina nguvu kuliko jini la huyu anayemtoa, litatoka tu. Si anasema wengi watasema tulitenda miujiza, tulitoa pepo, lakini akasema, akawaambia ondokeni kwangu mtendao nini? Maovu, siwajui. Sasa nina maana gani? Lengo langu nataka umwelewe Mungu wa kweli. Una uhakika na Mungu unayemwabudu, na uwe na uhakika na madhabahu, kwa sababu akili ya utele inatokana na wewe kumjua Mungu unayemwabudu alivyo, nguvu zake na mamlaka na madhabahu unayoitumikia. Mnasikiliza vizuri? Mahali ambapo Mungu yupo panapimwa kwa mambo yafuatayo. Moja, agizo la mahali hapo. Hapo pana agizo gani? Wanamwabudu Mungu wa hapa amesema nini? Kuna agizo gani? Cha kwanza. Mbili, panapimwa kwa utendaji wa Mungu. Utendaji wa Mungu lazima uwepo, kwa maana udhihirisho. Tatu, hofu ya Mungu ndani yao, ambao ndio chanzo cha kumcha Bwana. Je, hao watu wapo wana hofu ya Mungu? Yaani madhabahu ina hofu ya Mungu, inamcha Mungu, ina hofu ya Mungu. Ukisoma Mithali 9:10, asa kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima na kuepukana na nini? Na uovu. Alafu inapimwa pia kwa ufuasi wa Mungu, ufuasi wa kweli kwa huyo Mungu. Inapimwa pia kwa maisha ya toba. Je, kuna maisha ya toba? Inapimwa kwa utii wa neno la Mungu, na inapimwa kwa imani ya kweli iliyojengwa juu ya msingi wa neno na si miujiza. Kwa lazima umjue Mungu unayemwabudu hapo. Sasa Mungu tunayemwabudu hapa ni upi? Ni Mungu wa kweli kupitia agizo na maono na ufunuo wake. Ni Mungu wa Eliya au Mungu wa Yesu Kristo? Ndio tunayemwabudu hapa. Ndio Mungu ambaye Yesu alisema Yohana 4:23, saa inakuja nayo ipo, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hapa tuna Mungu wa kweli. Mungu anayeabudiwa hapa ni Mungu wa kweli, Mungu wa Eliya. Mungu wa Eliya katika utendaji wake, Mungu wa Eliya katika nguvu yake, Mungu wa Eliya katika mamlaka yake, Mungu wa Eliya katika agizo lake, Mungu wa Eliya katika maono yake, Mungu wa Eliya katika udhihirisho wake, Mungu wa Eliya katika kutenda mambo ambayo hajawahi kutokea isipokuwa sasa hivi yanatokea, na yatokee kwako katika jina la Yesu Kristo. Yatokee kwako katika jina la Yesu.
Aliyesema amina kubwa, iwe hivyo, maana ndani yake iko kiu ya kumwona Mungu wa Eliya amemtokezea, ametenda mambo makubwa ndani ya mwaka 16, ndani ya mahali pa utele, ndani ya mahali pa manono, kama alivyosema mahali pa manono amepaacha. Na mimi naona hivyo, iwe hivyo. Pokea hayo macho, pokea hiyo akili ya kwamba mahali pa utele ni pako hakika kwenye maisha yako ndani ya mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.